Maji mengi.
Yale maji ni mengi, unakuta muda mwingi unakuwa unakwenda sana kupunguza maji chooni, kupunguza maji.
Chooni.
Labda hilo tu, lakini mengine naendelea tu vizuri.
Ugonjwa tokea utambue hadi leo ni miaka mingapi?
Miaka 2 kasoro.
Miaka 2 kasoro.
Ilikuwa mwaka juzi mwezi wa 11.
Usingizi wako ukoje? Tanga unarudi lini?
Tanga narudi leo.
Leo. Tanga. Hadi jioni ni kiwango gani hasa unaamini cha maji umetumia ukianzia asubuhi mpaka unakamilisha magharibi?
Nafikiri labda mpaka usiku itakuwa imefika ile lita 1 ya asubuhi na ile ya jioni lita 1, na hapo katikati nitakunywa kunywa, naweza kafika lita au isifike.
Sijakuelewa.
Yaani ile ya asubuhi kuna ile maji natanguliza lita 1 na jioni pia siku lita 1, hizi ni lita 2. Na hapa katikati mchana naweza nikanywa labda nusu lita, nusu lita na kidogo. Kwa hiyo inawezekana ikawa lita 2.5 hivi.
Uzito wako ni kiwango gani?
Kwenye 95, 96.
Tumepata negative ambayo sio safi. Mi naamini kilichochelewesha ni maji madogo.
Okay.
At least kwa ninavyokuona umekosa sana zipatikane lita 4 kwa siku. Tukifanya hivyo tukipima tutapata negative nzuri.
Okay.
Hii huwezi kumwambia mtu ni positive, lakini vile vile huwezi kumwambia ni negative. Haijachora mstari wa positive, lakini bado kuna wingu kubwa.
Okay.
Hasa ile ina maana damu bado haijasafika vizuri. Kwa hiyo ungejitahidi ukanywa maji saa 12 asubuhi, ukanywa maji saa 12 jioni, humu katikati humu angalau lita 2 zikawa zimepatikana, na inawezekana, sio kazi kubwa.
Ndio. Inawezekana. Okay.
Na kujizuia mahusiano kipindi unatumia dawa ili tujihakikishie usalama zaidi.
Aliniambia dada kweli kwamba kusiwe na mahusiano.
Haya, piga picha and then